Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Habari yako mtazamaji, popote pale ulipo duniani, kama upo Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda, United States of America na popote pale duniani, basi asante sana kwa kuendelea kutufuatilia, na kama ukiniandikia hapo chini ukiniambia uko wapi itakuwa poa zaidi. Ripoti iliyonayo hii leo ni kuhusiana na Haji Manara ambaye huyu amewahi kuwa msemaji wa Simba Sports, baadaye akahamia Young Africans na huko ndiko alipoitumikia kwa muda kidogo, baadaye akakumbana na rungu kutoka TFF la kufungiwa miaka miwili kutojihusisha na soka kwa namna yoyote ile. Sasa Haji Manara amerudi tena na kukiri wazi kwamba ameshamaliza kifungo chake. Kitu gani ambacho Haji Manara amekizungumza? Bana, kabla sijakujuza zaidi nikukumbushie kubonyeza neno subscribe kwa kulichosomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa Haji Manara ameweka wazi kwamba ni muda wa kwake hivi sasa kurejea ndani ya Young Africans mara baada ya kuwa nje kwa takribani miaka miwili. Ameweka wazi kwamba sasa ni muda wa Yanga kuenjoy, na ameweka wazi vile vile kwamba Ali Kamwe sio bosi wake. Yaani kwa hivi sasa Haji Manara ameanza kukichafua, ameanza kuonesha kwamba yeye na Ali Kamwe kama hazivi hivi mapema kabisa hata hajarudi ofisini. Ameweka, akizungumza na waandishi wa habari amesema kwamba anajua kwamba anarejea ndani ya Young Africans, lakini Ali Kamwe sio bosi wake, kwa sababu Ali Kamwe yeye ni afisa habari wa Young Africans na wala sio meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Young Africans, swala ambalo limeleta utata sana kwa sababu mpaka hivi sasa ukiangalia ndani ya Young Africans haijawahi kusikika hiyo idara ya habari na mawasiliano ikiwa na meneja. Zaidi na zaidi ni kwamba tumeona Ali Kamwe amekuwa akifanya habari ndani ya Young Africans kama afisa habari, huku akisaidiana na wengine kwa upande wa digital akina Privaldinho na akina Abdulaziz na wengineo wengi. Sasa kitendo cha Haji Manara kusema kwamba Ali Kamwe hawezi kuwa bosi wake ni kauli ambayo imeleta utata sana miongoni mwa watu, wakisema kwamba huenda Haji Manara anaenda kuleta mtafaruku mpya ndani ya Young Africans. Lakini yote kwa yote hayo ni mambo ambayo yanajibiwa na muda. Wakati ukifika hakuna jambo ambalo litaleta utata kwamba atarudi ndani kwa kitengo kipi. Hayo mengine ni swala la muda tu. Bwana, hakuna haja ya kuharakisha sana. Lakini amesisitiza pia kwamba anarudi ndani ya Young Africans katika kipindi ambacho kwa kwenye wakati mzuri sana, kwa maana kwa anaelekea kwenye wiki ya mwananchi. Unaona Kwa hiyo ameshikiri kwamba atashiriki kwenye hamasa zote ambazo zitakuwa zinafanywa na Young Africans na yupo tayari kwa ajili ya kuwatambulisha. Itafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nikumkumbushe pia tu kwamba pamoja na Haji Manara kusema maneno yote hayo, bado hajajitokeza kiongozi hata mmoja wa Young Africans kusema kwamba labda Haji Manara anarudi Young Africans kama moja kati ya watumishi wa Young Africans au anarudi kama shabiki tu. Unaona Hilo bado viongozi hawajaweka wazi. Hao maneno yote ambayo amesema ni Haji Manara yeye mwenyewe. Kauli kutoka kwenye uongozi wa Young Africans bado na yenyewe ni kitu ambacho tunasubiria, na kupitia hapa hapa Umela Media nitakujuza kila jambo ambalo litakuwa limetokea. Lakini kubwa zaidi ni Haji Manara dhidi ya Ali Kamwe. Nini ambacho kitatokea ni swala la wakati. Niandikie kwenye neno la kutolea maoni, wewe kama ungekuwa mmoja kati ya wafanya maamuzi ndani ya Young Africans, ungemrudisha Haji Manara kama nani? Na kama usingemrudisha, nipe sababu kwenye kutolea maoni hapo chini ya comments, itakuwa vizuri zaidi.